Now, I've been watching this young man on the internet for the past couple of months, and I've been enjoying seeing how the internet has been split and how people feel about him, especially on the comment section. Some like him, some don't like him, and people can't just place where they can put him. It reminds me of my big brother and my very good friend Andrew Kibe, who people are never sure where they have placed him, whether they like him or they hate him. And there's this young man who is coming up and probably ending up with the same kind of a perspective where people are not sure, do we like what he says? Do we like him? Do we not like him? Is he saying the truth? Am I a little bit cautious because I'm a millennial? Is he saying the truth because I'm a Gen Z? And he spoke about, oh, kama una iPhone, kama una sijui Infinix, sijui tafuta Infinix, oh, mimi sijui tajiri, vitu kama hizo. And he said a lot of things. And I've just been letting him pass, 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 pass. But what has got my attention are two videos that he did. The first one that the next video that I saw was him actually talking down on his mom. And he compared the mother-in-law to his mom and said, the mother-in-law wakes up at 4 in the morning to go for businesses, while his biological mom wakes up at 4 in the morning just to pray. And it got my attention, but I chose to ignore. But where I was like, no, this boy is now getting out of hand, is when he intentionally, unashamedly, seated next to his wife, started shaming his wife and how when he met his wife, his wife was dark, alikuwa mweusi, hakuwa na anything, yeye amemuosha. But that was nothing. It pissed me off when he literally called the wife key. Nikikutana hiki kidem nini, na alikuwa hapo next. And I'm asking myself, where is the father to this young man? Number two, where are the uncles to this man? Number three, clearly doesn't have a pastor in his life. Number four, where are his circles of men friends who can call him up to this nonsense? And to the young man that are watching, there are two types of men, women you never insult or gossip or never talk ill about. The woman who first saw you naked, or the woman who sees you naked every day. Sparky, wherever you are, I will tell you this, you need help. The younger you and the present you are having an infight. And the sooner you seek help, the better for you. Because things are not spiraling out well. You never fight with a woman, especially on social media. Whether you are right or wrong, never fight with a woman. And I will tell you this as a man, you'd rather be right, you'd rather be wrong in public and maintain your silence. Number two, a woman who has given birth to you or have given birth for you must be respected, no matter what. The most powerful voice of any man is his silence. Stop that nonsense you're doing on social media. Put that phone away and take yourself to the nearest rehab. Take yourself to the nearest rehab and take yourself to the nearest psychological help. That is what I will tell you. And put that alcohol glass away. It's going to be your downfall.
Sasa unataka kudanganya watu pesa yako nilifanya nikakuwa mrembo.
Baby hukuwa msupu. Ulikuwa msupu.
Wewe ulinipata nikifanya kazi, hakuna pesa yako mimi hutumia. We,
Lakini baby hukuwa mrembo.
wadanganya at your own peril.
Ulikuwa hata mweusi.
I work hard for my money.
Baby ulikuwa mweusi.
So juu sasa nilikupenda nikakuwa mweupe. See your life.
Si ni jina kupea peace.
No. We.
Kana venye nakaa poa.
We.
Kilikuwa ai, huyu dem alikuwa anakaa poa.
I work hard for my money. I work hard for my
Kilikuwa sura mbaya. Sasa mimi nikasema juu kinanipe.
Sura mbaya wapi? Sura mbaya ni nini?
Lakini kilikuwa na haga na mguu.
Ngoja, sura mbaya ni nini?
Baby acha nionyeshe.
Can we do ile post mnaekanga inaitangwa aje? Before and after.
Behind.
Can we do that? Can I do for you that? Niende kwa TikTok yangu page yangu niweke before and after. Wewe.
Baby umeiva.
Wewe.
Usiambia watu ati kuna pesa yako mimi hutumia.
Hautumii pesa lakini si mimi sikuhangaishi.
We. No, me I work hard for my money. I know how to find my own money. Ukinioa nilikuwa na pesa yangu.
Kina kwa Kisumu guy.
Na bado niko na pesa yangu.
Kwanza sasa leo tulikuwa shaki tulikuwa nakula nyama. Damn. Ushaangalia bibi yako mpaka una wet. Ati aibu. Ai, kidem kimeiva. Nakwambia kimeiva. Ni kirembo. Damn. Acha nikuonyeshe mkono. Acha nikuonyeshe mkono tu.
Ni nini?
Ndio mkono yake. Ndio mkono. Angalia mkono bro. Hii sasa hizi ni how much? Kucha?
Ah, wewe na wewe. Watu wanafanyanga kucha huku nje. They even pay a thousand. Wacha.
Eh, niwekee uso ndio muanza kumtu. Huyu dem nimewaambia ametumia pesa. At divorce loading. Baby unaweza niacha?
Kama ulinipata nikikula mawe, I'll go back to eating those stones. Kama ulinipata nikilala chini, nitarudi kulala hiyo chini. Honestly, to me it's draining na nimechoka, nimechoka. Mi sita tolerate disrespect on the name of marriage and that stuff. Ndoa, ndoa, ndoa ni nini kwanza? Ndoa ni nini? Kwani mimi nilifukuzwa kwetu? Mimi sikufukuzwa kwetu. Akinipata siku analala njaa. I'm advocate, mimi napenda marriage sikatai. Lakini ikifika ni kwa disrespect, ai kidogo hapana. Kidogo nao tutakosana. I've been raised by a single mother na hakuna siku hata moja hivi nishaikosa anything. So mniulize, niwaulize kama sikuwahi kosa, ni nini nitafanya mimi watoto wangu wakose? Just because I'm single? No. Hawa watoto nitaenda naona tutakula, hata kama tutakula mawe. Hiyo ndo chakula. Lakini kukaa mahali kuna disrespect, not at any chance. Mnadhani hii disrespect yani ningetukanwa aje by the way? Si ningetolewa hadi nguo, mngetumiwa mpaka nudes zangu hapa mwambiwe venye niko na matiti zimeanguka, venye niko na matumbo 20. Huh? I have two kids. Mwenye ananiuliza niko na watoto wangapi, niko na watoto wawili. Aki Sparky wa eyebrows ikufikie, nikome na unikome kabisa. Unaona venye ulikoma matiti? Nikome. Nikome jili mimi nitakuanika bila pegs. I think you don't know me well. There is another side of me that you don't know. Kuna tu side ingine. Mimi kuna mahali utanikanyaga na ikifika mwisho inafikanga mwisho. Mi ni mbaya sana by the way. Mimi ni mzuri na mi ni mbaya. Ukinikanyaga unifike mwisho, I swear before God, I'll drown you to the mud. And you know that. So juu ulikuja kuambia watu mimi ni sura mbaya. Uliwaambia nilikutoa kwa single room? Did you tell them that? Did you? Uliwaambia nilikutoa kwa single room? Wewe nilikutana nao ukikaaje? Okay, so I've worked on my face. Ni nini ingine ulikuwa unataka? Kuna pesa yako nilitumia? Did I ask you for any money? Did I? Hakuna pesa nilikuitisha. So ni nini inakuuma hapo? Nataka upost picha zangu za before. Juu umesema uko na picha zangu za before. So nataka uzipost. Na hizo picha za before ukumbuke kuambia hapo nilikuwa university. Sawa? Yenye wewe mwenyewe hujaikanyagisha mguu. Kama mniambie, kanaweza kuwa nika special, si ndio? Tukapeleke wapi? Mathare. Ama ni wapi kuna psychiatrist wards? Haki mimi naweza kapeleka, nitakalipia. But then nitamlipia. This is getting out of hand right now. It's getting out of hand. Me honestly, I've met men out here, but sijai kutana na wanaume loud kama Sparky. No. Kuna matope. Simwambie Sparky aende ajiumbie mwanamke mwenye anataka. Huh? Me don't use anyone's cash. I use my own money. Najua kutengeneza pesa. Ama huyo jamaa ako na bipolar na amsemi. Hebu nielezeni kuhusu bipolar. Maybe anaweza kuwa anahitaji psychiatrist appointments na sijui. I can offer hata nimpeleke. 'Cause anyway, I don't understand how someone can just wake up alafu aanze tu kuhate. You hate on your mother, you hate on your wife, you hate on your sister. Like really? Huh? Sparky wa eyebrows, kama unajisikianga kuwa mwanaume, kuja hapa tukutane. I'm here. I'm here for you. Kuja. Kuja baba, kuja. It's one of us here. Leo mmoja wetu ndo atalala kwa hiyo nyumba na mwingine atoke. Sasa huyu mwenye ananiambia nimpigie simu, nampigia simu tuongee nini? Kwani alini disrespect kwa simu?
Si alini disrespect mbele yenu? That's why I'm here. I'm addressing this where he brought the energy. Si alienda live kuni address. So I'm here also kwa live ni muaddress mbele yenu nyi wote, ni muanike mbele yenu nyi wote, anifanyie chenye anataka if he feels he's a man enough.